Salama salama.
Mungu ni mwema.
Bwana, leo sikukuu ya Pasaka, pia kuna sikukuu nyingine ya Mzizima Dabi.
Yeah.
Mnaenda kucheza na Simba Sport Club mkiwa na kumbukumbu ya kupata ushindi akiwa katika uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin Mkapa magoli 2-0.
Sahihi kabisa.
Mwenezi, mechi ya leo kwako ni mechi ya aina gani?
Mechi ya leo kwetu sisi ni mechi ya kuendelea kufurahia Pasaka, ni mechi ya kuendelea kula pilau na kufaidi, kwa sababu leo mshangazi umekuja geto.
Mshangazi?
Mshangazi umekuja geto. Ushawahi kupigiwa simu wewe akakwambia nakuja sasa hivi, inakuwa katika hali gani? Yaani unajisikiaje? Ishaingia simu anakwambia nakuja sasa hivi, wewe unajisikiaje?
Unakiwa unajisikia?
Unakuwa na hali fulani unakuwa nayo kwa sababu ameshakuhakikishia anafanyaje? Anakuja. Sasa mshangazi leo umekuja geto na tuna uhakika kwamba unaingia geto. Kwa hiyo tunachokijua kwamba sisi ni mwendo wa kufaidi. Saa 1 kamili balaa linaanza hapo.
Yeye mnyama anakuja hapa ili kujihakikishia kukaa na pale nafasi ya pili na apiganie nafasi ya juu kabisa na nafasi ya kwanza mshushe Young Africans. Wewe kama Azam mmejipanga vipi kwenye mechi ya leo kwenda kumtopisha mnyama kubaki nafasi ile ya tatu?
Hayo masuala yake ya kupigania si hayatuhusu. Hayo masuala ya kupigania sisi, yani sisi hatuchezi na mtu eti kwa sababu anapigania nafasi fulani. Basi sisi tunachokijua ni kwamba hii mechi yetu ya leo tumeenda kucheza mechi na Singida. Sijui unanielewa. Tumecheza mechi na Singida, tumetoka Singida, tumempasua, tumechukua mafuta, tumekuja nayo kama kilainishi. Lengo nini? Tunakuja kukitumia leo. Kilainishi kinatumika lini? Leo. Siku ya Pasaka, mnyama lazima apakwe mafuta leo. Sijui unanielewa? Leo mnyama anapakwa mafuta. Kwa hiyo basi saa 1 kamili kilainishi kinatumika na lazima tumalizie pakti. Ni kosa kubwa kuwa na pakti afu usimalizie, haiwezekani. Umeelewa? Usisubutu kufanya hivyo. Sawa? Kwenye pakti zinakaa ngapi? Ngapi zinakaa kwenye pakti?
Tatu.
Asema usiogope. Umeona? Kwenye pakti zinakaa hizo Zimeshatumika mbili.
Tatu ya tatu.
Imebaki ngapi?
Ni kitu gani ambacho kinakupa kiburi na kujinasibu kiasi hiko kabla ya kwenda kuelekea mchezo majira ya saa 1 usiku?
Katika timu ambazo hazijapoteza mechi toka ligi imeanza, mojawapo ni Azam Football Club. Katika timu ambayo imeruhusu magoli machache ni Azam Football Club. Katika timu ambayo ina kocha bora namba 1 ni Azam FC. Sasa una Florent Ibenge, una Faisali, una Idinado, unamuogopa nani kwenye mpira wa nchi? Labda muogope refa, maana ni refa peke yake anaweza kuharibia shughuli. Refa peke yake, na hata hivyo afanye kazi ya ziada. Kuna mtu sisi tumecheza naye Tomuchui, ilikuwa Singida, amejitahidi kwa hali na mali, lakini mechi imeshaje? Huo ndio ubora wa timu. Kwa hiyo ndugu yangu, ninachokuambia ni kwamba Azam FC leo mshangazi umekuja geto na sisi tunaendelea kutafuna karanga. Saa 1 kamili tunazitumia.
Na baadhi ya mashabiki wanalalamikia swala la viingilio kuwa bei ya juu zaidi.
Kwenye swala la viingilio, ndugu yangu, huna shilingi 15,000 usije Azam Complex. Mbona vitu viko wazi? Yaani huna shilingi 15,000 usije complex, sio lazima uje Azam Complex. Umeelewa? Hajalazimishwa mtu, hajaitwa mtu. Umeelewa? Si? Na isitoshe sisi wenyewe Azam FC sasa, sisi wenyewe tushazoea mechi zetu, sio washabiki tunakuwa 50 au tunakuwa 60 au mashabiki 100 sio kazi gani? Au mashabiki 1000 wa kazi gani?
Watu wanasema kwa sababu ya Libasa Gwe ndio maana ameamua kupandisha kiingilio.
Usinitajie wachezaji wanavaa shanga ndugu yangu. Umeelewa? Mchezaji anavaa vitu kama kina Juma Lokole, usitaje. Sijui umeelewa? Nitajie wachezaji wa maana wa mpira. Sijui umeelewa?
Kama nani? Kama nani?
Kwani mpaka sasa hivi mchezaji ambaye amekuwa ametoa mchango mkubwa kwenye kuchangia magoli kwenye ligi ya Tanzania nani? Unamjua? Fei Toto ana magoli 7 lakini ana assist ngapi? 6. Nitajie mchezaji mwingine mna performance kama hiyo huko upande wa pili unakosema. Yupo? Na sio huko tu, mpaka timu wakakodi na majeshi wapo wachezaji wao.
Kwa hiyo huwezi kumwangalia Faisali kwa shilingi 5,000.
Ni mwiko. Sema tena tena, astaghfirullah. Sema astaghfirullah mara tatu. Haipaswi kuwa hivyo. 3,000 Fei la Sufi, fundi wa mpira, mbinu za Ibenge, mechi inaisha kipindi cha pili, umwangalie kwa shilingi 3,000. Sema astaghfirullah ndugu yangu. Haiwezekani. No, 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 tena big no, haiwezekani. Na sisi Azam FC ndio timu ambayo tunapandisha thamani ya mpira wa Tanzania. Sijui umeelewa? Ndio maana nawaambieni hivi, unajua shida kwamba hivi tumfuatilii, mngekuwa mnafuatilia hivi mngekuwa mnajua. Sijui umeelewa? Unamjua mchezaji wa kwanza Mtanzania mzawa kulipa mshahara mkubwa wa Tanzania, unamjua? Kama mjuni ambaye nikutajie.
Tajie.
John Raphael Bocco ana sign contract hapa, anachukua milioni 9. Wakati huo kuna timu za kulisi wachezaji, mchezaji mzawa amelipwa hela nyingi milioni 1. Sisi Bocco hapa amechukua milioni 9, Kipre Tchetche anachukua 10, Bocco 9. Sijui unanielewa?
Sisi ndio tupo kupandisha thamani ya mpira wa Tanzania. Hata kama sisi hatujapandisha bei, hatapandisha nani? Maskini ya Mungu kwenye ligi ya Tanzania. Unajua timu ya kwanza kuwa na uwanja wake?